Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kushukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili hii ni wiki, tumekuwa wiki ya kukumbuka yale Bwana ametenda ama kufa kwa Yesu pale msalabani yangu. Kwa hivyo tuko na jambo la kuangalia upendo wa Mungu kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunaenda kuangalia neno la Bwana kuhusu ahadi yake. Kuna ahadi Mungu amenena kuhusu maisha yako, kuhusu nyumba yake, kuhusu nchi. Ile ahadi zote Bwana amenena, hakika hakuna hata moja ambalo litapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Bwana ni za milele na hazivunjiki kamwe. Yale Bwana amenena, yeye ni mwaminifu, atayatimisha. Kwa hivyo letu ni kumwamini na letu ni kuweka tumaini kwake, naye ataonekana na atajidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu na kando kando yake hakuna mwingine kama yeye. Tunaangalia neno la Bwana katika kitabu cha Joshua 21 mstari wake wa 45. Kabla tuyasoma, nitashukuru kwa sababu ya neno. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Bwana, niendapo kulinena, Roho wako akaweze kuwa msaidizi, nami nitakushukuru, nitakuinua. Ukanene na aliyo katika nyumba hii na anayesikia injili hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukatubadilishe na ukatuunde tuwe jinsi upendavyo tuwe, na nikupitie jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Joshua 21 mstari wake wa 45. Jomba nisome.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amenena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote.
Rudie pole pole.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa jema
Alikuanguka jambo lolote lililokuwa njema. Bwana Yesu asifiwe. Alikuanguka neno lolote, yaani yale Mungu amenena ama yale Mungu alikuwa amenena kwa sababu ya nyumba ya Israeli, alikuanguka neno hata moja, jambo mambo yote yaliyokuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akanena na alikuanguka, yaani yale Mungu amenena hakika hayataanguka. Akasema yote yaliyonenwa kwa sababu ya nyumba ya Israeli, alikuanguka neno hata moja.
ambalo Bwana alikuwa amelinena katika nyumba ya Israeli.
Ambalo Bwana alikuwa amenena katika nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuanguka neno hata moja lililokuwa njema ambalo Mungu alinena kwa sababu ya nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuanguka neno moja, yaani hakuna kitu kilichopotea. Yale Mungu aliyoyanena hakika yote yalitimia. Kwa hivyo kila Mungu amenena, anaposema nyumba ya Israeli, weka nyumba yako hapo, weka jina yako hapo, useme ni mimi, na uamini kila Mungu amekunenea kwa njia moja ama nyingine, akitaanguka bure. Bwana Yesu asifiwe. Alitaanguka. Amini Mungu, amini yeye anaweza, amini matendo yake ni mema, na hakika halitaanguka hata neno moja ambalo Mungu amenena kuhusu maisha yako.
Yalitimia mambo yote.
Yalitimia mambo yote. Ninataka kukuambia Mungu anayeweza, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, kila ambacho amekinena Yaani kutimia kwa mambo yote ni kumaanisha kile Mungu amenena, hakika hakuna hata neno moja lililoanguka, yote yalitimia. Yale maandiko yamesema hakika yatatimia yote. Upende usipende, yale neno la Mungu limenena, yale Mungu amenena kupitia neno lake, hakika yatatimia yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka uamini Mungu kwa yale yote amenena kwa maisha yako. Wacha kujiranki na watu wenu, wacha kujiranki na ukoo wenu. Amini Mungu na uamini yote aliyokuambia yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ndiye anayefanya mambo yachelewe, lakini sio Mungu. Mungu kila amenena ako na uwezo wa kutimiza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yale Mungu amekuambia, uangalie vile ulivyo. Hapana, wewe amini Mungu. Kama amesema amekuinua, atakubariki. Wewe weka tumaini kwake, na hakika hayo yote yatatimia, maana ndiyo mwenye uwezo wa kutimiza. Yeye ndiye mwenye nguvu za kutimiza, na atatimiza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuanguka hata neno moja alilokuwa amenena. Siuamini Mungu kwa yale amekunenea, uamini alitaanguka hata neno moja lililo njema. Kila kiovu kianguke, kila kiovu kisambaratike, kila kiovu kifaragane, lakini yale Mungu amenena yaliyo mema, uamini yatatimia yote na uyapokee katika jina la Yesu. Maana yeye ni mwaminifu na yeye ni mtakatifu. Yeye anakona uwezo na akona nguvu wa kutekeleza kila kitu, kila jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Katika kitabu cha Mathayo 24 verse 35. Mathayo 24 mstari wake wa 35.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi vitapita, lakini maneno ya Bwana hayatapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu na nchi vitapita, lakini maneno ya Mungu, neno la Bwana, hakuna jambo ambalo litapita. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akasema mbingu na nchi vitapita, yaani kuwa hakuna kitu kama hiyo, lakini maneno ya Bwana aliyoyanena, hakika hakuna lolote, hakuna jambo lolote litakalopotea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbingu na nchi kuondolewa ni kumaanisha ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu vitu vya dunia na kila kitu naita hii wanapigana naye, sijui tumanukulia, sijui nini, sijui nini, hiyo yote itafagiliwa na mbingu na nchi vyote vipite, lakini maneno, neno la Bwana halitapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamini kile Bwana amenena, tuamini yale Mungu amepanga. Hakika hakuna neno, yaani mbingu na nchi kupita, yaani ametaya kitu ambacho ni mwisho. Ama mbingu na nchi unajua ni mwisho, hakuna kitu kingine unaweza kulinganisha na hiyo, maana hiyo ndio final. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kusema nchi moja, nchi moja unaweza ukaamini useme ati nchi inaweza kuinukia ingine imalize na iharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbingu na nchi vinaweza vikapita, yaani vikaondolewa na kukawa hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale Mungu amenena, neno lake halitapita kamwe. Yaani kudhihirisha uwezo na nguvu ambayo iko katika maneno ama iliyo katika neno ambalo Mungu amelinena. Yaani nguvu iliyo na uwezo kuliko mbingu na nchi. Neno la Mungu na maneno yake aliyoyanena yako juu ya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio iko juu. Naambiwa hii na hii inaweza ikaondolewa, lakini yale Mungu amenena hayawezi yakaondolewa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amini Mungu. Wacha kuangalia huku na huku kule. Angalia Mungu naye ataonekana na atadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanya tuone mambo mengine ni kana kwamba yamechelewa ni kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu ya uasi wa mwanadamu. Wana wa Israeli walikuwa wafike nchi ya Kanaani na kwa siku chache, lakini kwa sababu ya maovu ikawa kuna delay. Lakini mambo yale Mungu alikuwa amenena, alikuwa amenena na amemaliza. Kwa hivyo delay haitokani na Mungu, delay labda itoke kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Delay hakuna, kwa Mungu hakuna delay. Bali delay inapatikana ni kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumtegemee Mungu, tusimame katika utakatifu wake, tusimame katika ukweli wake, naye tutaona yale atakayotenda, maana ahadi yake haivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Hey, katika kitabu cha Isaya 49 mstari wake wa 14 na wa 15.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani maandiko yanasema wana wa Israeli wakasema, hebu rudia.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha.
Sayuni alisema Jehova ameniacha. Kama vile unavyosukumwa na mambo ya dunia, unaona ya kwamba Jehova amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe wa kwanza kusema hivyo. Mambo yanakufinyilia, unaona hapa, kwani Mungu alinisahau? Naye sikia vile anavyosema.
Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia hakikisho ya kwamba akatuambia mama aliyomzaa mwana akamubeba kwa miezi 9, akamzaa, akamnyonyesha, anaweza akasahau huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa alipitia kwa changamoto ya kumbeba na kumzaa kwa uchungu, lakini maandiko yanasema anaweza akamsahau, lakini Mungu wetu anasema hawezi akatusahau. Mama Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo weka tumaini kwake, wacha kuangalia ni nini kimefanyika. Kwa vile ulivyo, mshukuru Mungu. Kwa mahali umefika, umshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake mema na kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo weka tumaini kwake, mtumainie, naye ataonekana, atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama anaweza kusahau, lakini Mungu amesema hawezi akakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo weka tumaini kwake, maana yeye hawezi akakusahau. Wote wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi akakusahau. Weka tumaini kwake, mtumainie, naye Mungu atakubariki na atakutenda mema. Katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wake wa 7 na 8.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipofinyiliwa walililia Mungu, naye Mungu akasema amesikia kilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mahali umefinyiliwa na njia moja ama nyingine, umulilie Bwana naye atakisikia kilio chako. Unapolilia Mungu akakisikia kilio chako, unapomuita Bwana akakuitike, naye atakuokoa na atakuonekania, atakupeleka mahali ambapo amekusudia ili uwe na amani na uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mwaminifu, yeye hawezi akatusahau. Kwa hivyo changamoto ikikuja, taabu ikikuja, twende kwake tukamulilie, twende kwake tukamwambie Bwana, mahali hapa hakuendi vizuri, Bwana ukabadilishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Njia pekee ya kumtafuta Mungu, njia pekee ni kumulilia Mungu katika shida, katika kila hali, naye atasikia, naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefinyiliwa, usipotee. Enda karibu na Bwana, enda karibu na uwepo wake ili akuokoe na akusaidie. Wana wa Israeli wakalilia Mungu, Mungu naye akasikia kilio chao, akasema nimesikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasikia kilio chako kwa sababu ya familia yako. Mungu akasikia kilio chako kwa sababu ya watoto wako. Mungu akasikia kilio chako kwa sababu ya mume wako ama mke wako. Mungu akasikia kilio chako kwa sababu ya biashara yako. Mungu akasikia kilio cha Wakenya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia kilio chao, naye akaonekana na akadhihirika, akawaambia nimesikia, nitawaokoa. Bwana akakuokoe na kila hali ambayo imekufinyilia. Bwana akuokoe na kila changamoto unayepitia katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia, Mungu akakusikia siku ya leo, akakuonekania. Wakati tunapokumbuka kufa kwake na kufufuka kwake, Bwana akakusikia. Ile kazi, ile kufa kwake, kila adui alikuwa ameua, Bwana akakifufue katika jina la Yesu, na akakutende mema Kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Ujue Mungu hatakusahau. Mungu hayakusahau. Wewe zidi kumuita, zidi kumulilia, naye atakuonekania na atakushindania, na ahadi zake asivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki na awazidishie neema. Kama huyo okoka, hii ahadi ambayo Bwana ameweka haiwezi kukufikia. Wewe rudisha maisha yako, patia Yesu maisha yako ili akuokoe, ili akukomboe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini unakaa katika mateso ili hali Kristo alikufa kwa sababu yako? Kabidhi maisha yako akuokoe, akutoe katika hali mbaya, akuweke katika wema wake. Kwa hivyo kumpokea Yesu ni kuamini kwa moyo na kwa kukiri kwa kinywa chako, naye unaokolewa. Kukiri Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo nataka urudie ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi na kutengana na wewe. Natubu dhambi zangu na makosa, unisamehe. Uvute jina langu katika kitabu za mauti, uandike jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, na nikupitia jina la Yesu Kristo ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo umeamini Bwana Yesu, enda kwa kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, ukamtumikia Mungu, naye atakubariki na atakutenda mema. Kwa hiyo wale walio na hitaji, nataka uamini Bwana Yesu siku ya leo ili akuokoe na akutende mema. Mulilia Bwana. Wana wa Israeli wakalilia Mungu, Mungu naye akasikia kilio chao, na Mungu hawezi akakuacha. Kwa hivyo nataka uamini, naye Mungu atakuponya na atakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Baba, maana mama aliyonizaa anaweza akanisahau, lakini wewe Bwana hauwezi ukaniacha. Baba, ninakushukuru na ninasema thank you. Naomba kwa ajili ya watazamaji, naomba kwa ajili ya walio nyumba hii Bwana, walio na hitaji za kila aina Bwana, ninaomba Bwana ukawaponye, ukasikia kilio cha yule mama, ukasikia kilio cha yule mzee, ukasikia kilio cha yule kijana, ukasikia kilio cha yule mtoto anayeteseka na magonjwa. Baba, ninatangaza uponyaji, kazi uliofanya msalabani Baba, ukashinda mauti, ukakufa na ukafufuka. Ninatangaza kile adui alikuwa ameua juu ya watoto wako, ninatangaza ile nguvu iliyokufufua, ikafufua maisha ya mtu, ikafufua kazi ya mtu, ikafufua familia ya mtu katika jina la Yesu. Kila adui alikuwa ameua kwa watoto wako, ninatangaza nguvu za ufufuo katika jina la Yesu. Mipango ya adui kinyume na watoto wa Mungu ninaisambaratisha na kuiharibu katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji wa kiroho na wa kimwili, na ni katika jina la Yesu. Ninatangaza kuwako huru kwa watoto wa Mungu. Bwana ukawaweke huru, Bwana ukawaponye na ukawabariki, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema, na ni kupitia jina la Yesu. Amen. Amen.